Tunaomba yeye kama anapenda Simba, tunataka mechi ya kwanza mshabiki wa Simba, mwanachama wa Simba, yeye anakwenda Simba. Cha kwanza angalie kwanza jezi, kwanza jezi. Kabla Simba Day jezi ipatikane kwa uhakika. Cha pili, msimu umeisha, wasipapalike wachezaji. Angalie mchezaji mzuri. Angalie mchezaji mzuri. Ndio. Sasa huyu anatuambia mashabiki tutachanga. Kama wana hela watuambie tutachanga.
Sasa hebu tumzungumzie Pape Ousmane Sakho, lakini pia leo hatujamuona hapa.
Sakho ni swala la kocha. Swala Sakho ni swala la kocha. Kwa sababu sisi hatuangalii Sakho, hatuangalii nani. Sisi tunaangalia Simba inafanya nini. Kwa leo Mtibazoki ametufurahisha. Mechi mbili, goli 7. Tunasema asante. Asante Simba. Asante wetu Mo. Tunashukuru. Hakuna cha wala kitu gani.
Leo tulizitegemea hapa.
Ngapi? Kosti tunapiga hata 7, sio 3. Kosti tunapiga hata 7, sio 3. Tumastiri kwa sababu ya Mgunda. Kwa sababu ya Mgunda. Kwa sababu ya Mgunda. Ndio. Kwa sababu ya Mgunda. Tunapiga hata 10 leo.
Mtapiga?
Simone kikosi kile. Simone kikosi. Leo kutoka nje. Sawa. Karudi sio. Chama walipopumzika. Chama kaa kule. Fili kaa huko. Sakho kaa kule. Cheza Kiomba. Cheza Kapama. Cheza nani? Baba wewe. Fungeni magoli ya kawaida, msafiri magoli kwa dirisha.
Salamu zinafika na.
Salamu. Sisi salamu hatufikishi Yanga. Yanga sio ya Simba. Usione sio ya Simba. Nisikize. Nisikize kwa nini? Simba amecheza fainali hapa Uhuru.
Ndio.
Mjomba, Simba cheza fainali. Leo Yanga amecheza fainali. Mtoto mdogo wa mwaka mmoja au miezi 6 ukimwambia atakubisha. Watoto waache wabishe, wakubwa watakwambia. Sawa? Hilo sisi tumetoka kule. Unaelewa? Simba kabingwa sio bahati mbaya, Simba kabingwa hafanyi bahati mbaya. Simba kabingwa anafanya makusudi.
Kawaida yake yani.
Ni kawaida vile kama wanachama wa kafu. Sio kubahatisha. Ina maana Super League haini kuomba, anaitwa kama mwalimu, kama mwanachama. Anapewa taarifa, unatakiwa ucheze Super Cup kwa zote. Simba makusudi. Sawa viongozi, Simba ifike wapi? Ni sawa viongozi. Unaelewa? Simba ifike wapi? Ni sawa viongozi. Sawa? Kuchukua timu nzuri kama hivyo, tunasikia Adebayo analegalega. Ndio hapo. Nasemaje? Nasemaje? Faisali amezunguka. Ila lengo lake kuja Simba. Mama ana akili. Nani kama mama? Naona watu wanasumbua. Ndege, chukueni ndege.
Kwa hiyo unaniambia Faisal?
Nimekuambia hivi, mama hajazunguka. Chukueni ndege. Watu asante mama. Akaambia amesharudi. Tumerudi. Akaambia sasa hapa ndege Mbeya. Asante mama, kama mrudi bado tujaondoka. Acheni kwanza. Sasa wape mpunga, hajakuwa mpunga. Hata wakati bado kwa mpunga wale. Mna jambo langu. Ndio. Watu mama jambo gani? Kamba jambo tu yenu. Wewe msijambe msinye. Leo jambo langu. Akaambia twende mama. Akaambia mimi kama mama. Nasema hivi yule mtoto ambaye alikuwa anakula mkate. Mkafeza ni mlenda, anakula mkate na mlenda. Nataka mumwachie akacheza na kuja kucheza. Wakaambia acheni, akacheni na kucheza. Akaambia sasa hawa kwa sababu hawa huko watakuwa kubomba. Mzungushe mwaka wa pili, acheze kama miezi 6, atakuja nyumbani kwake na kaka yeye. Sasa Simba swala la muda.
Faisal na Simba
swala la muda ni swala la subira tu.
Faisal.
Sio mikono miwili, mikono sita.
Faisal.
Mikono miwili, mikono sita tunampokea pale. Tunamtaka leo kesho. Sasa nini? Faisal atakuja Simba. Hawezi kukaa timu mbali na mashabiki. Azam hawezi, haina mvuto. Hata kama ni wachezaji wazuri. Azam ina wachezaji wazuri, lakini haina mvuto. Hana mashabiki. Kwa hiyo Faisal anataka aonekane, aseme aende aje Simba Sports Club kwa Mo Dewji, tajiri wa 12 Afrika.